Kila waondokapo kazini, wachuuzi wa soko la Gikomba huelekea kwenye makazi yao wakitumai bidhaa zao zi salama. Hali hii imekuwa ikitiliwa shaka baada ya visa vya mikasa ya moto kuongezeka eneo hili. Walipoelekea nyumbani hapo jana, wasilolijua wachuuzi hao ni kwamba moto ungetokea na kwa saa kadhaa kuteketeza kile chote walimiliki. Mseto wa jazba, ghadhabu na uchungu zikiwazidi, wakiwaza ni kwa nini wao, wakikongamana katika vikundi vikundi kuutazama moto ambao kwa kauli yao ulienea kwa haraka, wakilaumu vikosi vya kukabiliana na visa vya moto.
Gari za zimamoto zikikuja wanasema hakuna maji, maji haitoshi. Kungekuwa mahali pengine wangeweka ndege.
The nature of the fire is that I'm told where it started from, it was put off. And then other new pockets began to emerge. And that is what we are dealing with right now.
Mama Sera Njeri amekuwa akiuza nguo katika soko hili kwa miaka 22 sasa. Anasema amepoteza mali ya thamani ya shilingi milioni 5, sasa akiwaza ni wapi aegemee.
Hapo ndio mali yote iko hapo, unaona moto. Na sikufichi wa mama wale wote, vijana, wazee, tunafanya kazi hapa, siwafichi. Wengine mtasikia wako hospitali. Kwa ajili tunafanya na maloni, hatuna hizo pesa. Wacheni, tuko na uchungu, uchungu kabisa.
Kiini cha moto huo kikibakia kizungumkuti.
Hatujui kama ni mambo ya kusosana juu watu wengine wanasema ni watu wa siasa, wanasema ni serikali, wanasema kuna barabara inataka kutokea huku. Sasa tunauliza, jameni, si wangetuambia na watupeleke mahali.
Ni saa 12 tangu moto kuanza katika soko hili la Gikomba na ungali kuzimwa kabisa, wachuuzi wakiendelea kukadiria hasara inayotokana na moto huu wasijue kiini chake. Sam Gituku, Citizen Nipashe, soko la Gikomba.